Ewana, karibu leo katika The Storybook na jina langu naitwa Jebison Paul, na leo tutaangalia amani ya wanawake ilikuwa hatarini kwa miaka 7 nchini Ghana. Chanzo kilikuwa ni Bwana Charles Quansah. Charles au Papa Kwambena Ebo Quansah. Huyu ni binadamu wa aina gani? Unaweza kumuita kwa jina baya lolote unalopenda, muuaji katili, shetani mbakaji, mnyongaji na mengine mengi unaotaka wewe. Ni mtu aliyepoteza amani ya wanawake nchini Ghana kwa miaka 7, hususan katika miji miwili mikubwa ya Accra na Kumasi. Alibaka, alinyonga, si mwanamke mmoja tu, si wawili, si watatu, bali 9, huenda na zaidi. Unaweza fikiri ni msukumo wa imani ya kishirikina kama za mauaji za kuchuna ngozi wilayani Mbozi miaka ile ya 1994 na 99. La hasha, ilikuwa na lake jambo. Ndivyo wanavyosema Waswahili, simba akionja nyama ya mtu haachi, atafutwe na kuuawa haraka. Basi ni huu Charles Quansah aliyeshindwa kubainika kabisa na jeshi la polisi la Ghana, Ghana Police Service, na kutiwa nguvuni hadi pale FBI walipoingia mzigoni na kumbaini muuaji huyu. Naam, kutoka mwaka 1993 hadi 2000. Yalitokea mauaji ya kuogofya sana ya wanawake 34 nchini Ghana katika miji miwili mikubwa ya Accra na Kumasi. Si mauaji tu, bali jambo la kuogofya ni namna mtindo wa mauaji haya yalivyoshabihiana. Muuaji alitoa uhai kwa kunyonga shingo, miili ilikutwa uchi na nguo zikiwa zimevuliwa kuanzia kiunoni hadi chini na miguu ikiwa imetanuliwa, yaani kutawanywa. Baadhi ya miili ilikutwa imekatwa viungo vya sehemu za siri. Pembeni ya mwili kulikutwa kondomu ambazo hazijatumika, zimetawanywa tu. Lakini pia jambo ambalo liliogofya zaidi, eneo la tukio kwa baadhi ya miili kulikutwa na sindano tupu. Mabomba yake zilikuwa zimetawanyikwa katika maeneo na mwili wa marehemu ukiwa na alama ya kuchomwa sindano na damu ya kuvutwa na kuchukuliwa na sindano. Ilionekana kuwa kwa mtindo huu wa mauaji, basi mauaji yalikuwa ni yule yule mmoja na ana sababu zake mwenyewe. Mauaji haya yalipewa jina la mauaji ya Mataheko katika mitaa yalikuanzia, japo mengi yalitokea katika mtaa wa Dansoman. Mauaji mawili yaliyotokea ndani ya wiki moja ndiyo yaliyokuwa kipimo cha mwisho cha uvumilivu wa wananchi wa maeneo hayo. Mauaji haya yalitokea tarehe 24 Septemba na tarehe 1 Oktoba 2000. Hapa ndipo kundi kubwa la watu wenye hasira mnamo tarehe 22 Disemba 2000 liliandamana mtaani na kumtaka waziri wa mambo ya ndani na mkuu wa jeshi la polisi ajiuzulu. Mkuu wa jeshi la polisi alitenguliwa miezi michache mbele na waziri wa mambo ya ndani hakupita kwenye uchaguzi uliofuata. Presha ilikuwa kubwa sana kwa jeshi la polisi kuelekea mwisho wa mwaka 2000 juu ya kumtafuta muuaji huyu wa wanawake aliyeleta hofu kwa miaka kadhaa. Wananchi walilalamika kuwa jeshi la polisi limeshindwa kuweka mkazo mauaji hayo yanayowatesa wanawake na kuwanyima amani, lakini jeshi la polisi lilidai kuwa lina rasilimali chache za kupambana na uhalifu wa hivyo. Licha ya kuwa imelemewa, pia jeshi hilo halikuwa na muunganiko wa kazi na utashi na uwezo wa kumpata mhalifu. Sasa ulikuja wakati ambao ulikuwa kama neema kwa kilio cha wananchi. Ilikuwa kama bahati Ghana ilipata rais mpya John Kufuor aliyeshinda uchaguzi mwaka huu 2000. Rais Kufuor katika kampeni zake alikazia kushughulikia suala la usalama wa jamii pindi akishinda, zaidi kupambana na mauaji hayo ya wanawake na kushinda. Basi ilikuwa zamani kama vile na ilikuwa kama zali. Mwezi Aprili 2001, mkurugenzi wa FBI Louis Freeh kwa mara ya kwanza alitua Ghana akiwa katika safari zake za Afrika na Mashariki ya mbali kwa ajili ya shughuli za kikazi za shirika hilo. Hakika alitua Ghana wakati wa uhitaji mkubwa wa msaada wa serikali ya Ghana, hususa kwa jeshi la polisi. Basi ndipo hapa serikali ikatumia fursa hii kuomba msaada kwa FBI kumbaini muuaji huyu. Baada ya Freeh kukutana na Rais Kufuor, Alimhakikishia ndani ya siku 10 timu ya maafisa wa saba wa FBI watakuwa nchini Ghana wakishirikiana na jeshi la polisi hilo kumsaka muuaji huyo kama alivyoahidi Friel. Kweli ndani ya siku 10 tu, kutoka vitengo vitatu tofauti, wanne walitoka katika kitengo cha kutathmini matukio, utekaji wa watoto na mauaji, Critical Incident Response Group Child Abortion and Serial Killer Unit. Wawili walitoka kitengo cha vielelezo, Evidence Response Team Unit kutoka Washington DC, na mjumbe mmoja wa masuala ya saikolojia ya kupima kauli au maelezo ya mtuhumiwa, polygraph, kutoka Atlanta. Na mtu aliyepewa jukumu la kuongoza timu hii ni afisa mzoefu wa FBI Bwana Gerald Downs. Hakika Downs na timu yake walipofika Ghana walikutana na jeshi la polisi la nchi hiyo, ikiwa ni mrundikano wa visa vya mauaji ambavyo jeshi hilo lilikosa mbinu ya kuvitatua. Pia walikutana na jeshi polisi ambalo halina mafunzo juu ya uchunguzi wa visa vya mauaji, lakini lilikuwa na ari kubwa ya kujifunza. Basi maafisa hao wa FBI waliamua kutoa mafunzo kwa jeshi la Ghana juu ya kuweza kufanya uchunguzi wa awali na kubaini mhalifu. Funzo la kwanza lilikuwa ni kutumia ramani, yani pin map, kuonesha eneo la tukio, mbinu iliyoitwa geographic profiling. Funzo lingine lilikuwa ni kutumia kula za eneo hilo za kumshuku mhalifu, yani neighborhood canvas, na ndiyo mbinu hii ilikuwa na mchango mkubwa katika kumpata muuaji huyu. Basi maafisa wa FBI walichukua jina lililojirudia mara kwa mara katika hatua nne za kula, nalo ni Charles Quansah, mtu ambaye taswira yake ilionekana ndani ya jicho la mmoja kati ya wanawake waliouawa, kabla ya kuangalia jinsi FBI walivyofanikiwa kumweka mtu kati. Bwana Quansah, tuangalie kwanza historia chafu ya matukio ya mtu huyu. Charles Papa Kwabena Quansah Ebo ni nani mtu huyu? Alizaliwa mwaka 1964 akiwa na umri wa miaka 14 tu. Mwaka 1986 alipatikana na hatia ya ubakaji katika mtaa wa Dansoman mjini Accra na kuhukumiwa miezi 9 ya kazi ngumu, ambapo alisema kwamba ameonewa, kwamba alipokuwa anafanya zoezi majira asubuhi jogging, kwa bahati mbaya alimgonga mwanamke huyo na ndipo alipokwenda kumripoti polisi. Simba akionja nyama ya binadamu haachi, mbakaji ni mbakaji tu. Haikupita muda wa mwaka 1987, mara baada ya kumaliza adhabu yake ya miezi 9, alibaka tena na kuhukumiwa miaka 3 na kufungwa gereza la Nsawam. Japokuwa yeye alidai alikuwa na ugomvi tu na mwanamke huyu, ndiyo akaenda kutoa taarifa polisi kwamba amembaka. Sasa kwa nini awe yeye tu analalamikiwa na wanawake kwamba amewabaka? Akiwa jela alikutana na rafiki yake aliyeitwa John Peter ambaye alimfundisha ufundi seremala, mafunzo ya stadi za kazi yaliyokuwa yanatolewa gerezani hapo, ambapo baadaye alipata kazi ya useremala mjini na baada ya kutoka jela, mji wa pili kwa ukubwa nchini Ghana. Sasa ni kwamba namna gani FBI walisaidia kumtia hatiani muuaji huyu. Jeshi la polisi la Ghana lilitunza vielelezo vichache sana kutoka maeneo ya matukio haya. Zaidi kulikuwa na fulana iliyokuwa na madoa ya damu ya Quansah ambayo ilikwisha pelekwa polisi na aliyewahi kuwa mpenzi wake. Mpenzi wake huyo aliwaambia polisi kuwa Quansah hakuwepo nyumbani wakati wa tukio la mauaji, mmoja kati ya waliouawa. Pia jeshi la polisi walikuwa na vielelezo vya picha walizopiga miili ya marehemu na eneo la tukio. Basi baada ya maofisa hao wa FBI kuzitazama picha hizo za mauaji, walibaini kuwa zina tabia za kwamba muuaji alikuwa ni yule yule mmoja, na kwa jinsi hii jina la Quansah lilitokea mara nyingi wakati wa kula. FBI waliomba jeshi la polisi kumleta mtu huyu mbele yao kwa ajili ya kuhojiwa. Baada ya kuletwa, timu ya FBI walimfanyia kipimo cha kubaini uongo, polygraph, katika maeneo yake, mbinu ambayo haijawahi kufanywa na jeshi la polisi wa Ghana. FBI walishindwana na Quansah katika mbinu hii ya polygraph. Baada ya kuwepo majibizano makali na zaidi, kulikuwepo mkalimani kwa kuwa Quansah alikuwa akiongea lugha ya mama. Baadaye walitumia mbinu kubwa ya maswali ambapo baadaye Quansah alikiri kuhusika na mauaji ya wanawake 9, kwamba kuna roho ilimtuma kufanya mauaji haya, akiwemo na binti wa kazi alipokuwa akiishi mjini Kumasi. Basi FBI waliwaachia kazi ya jeshi la polisi la Ghana ili kubaini wahusika na mauaji haya na wanawake wengine waliobaki, lakini baada ya uchunguzi wa baadaye ilionyesha kuwa kuna uhusika mkubwa wa Quansah katika mauaji hayo mengine ya wanawake 25. Baada ya kukutikana na hatia, Quansah alihukumiwa tarehe 7 Agosti 2002 adhabu ya kunyongwa hadi kufa, lakini kwa wakati huo ilikuwa ni nadra mno kwa adhabu za kunyongwa kufanyika nchini Ghana, kwani adhabu ya mwisho ya mtu kunyongwa ilikuwa ni mwaka 1993. Basi Quansah akaendelea kuozea jela, ambapo baadaye alidai kuwa hakuwa na hatia na alilazimishwa na polisi akili, ambapo polisi walikana kuwa nguvu zote za jambo hilo. Na mwaka 2002 alikataa rufaa ikatupiliwa mbali. Alikata rufaa basi lakini ilitupiliwa mbali. Na mwaka 2005 na 2007 pia alikata tena rufaa bila mafanikio. Kwa nini alifanya mauaji haya? Kuna baadhi ya vyanzo vinadai kuwa katika kukiri kwake ni kwamba mauaji haya ni kwa ajili ya kulipa kisasi cha pesa zake alizotapeliwa na mwanamke katika mapenzi. Hivyo aliwabaka kisha na kuwanyonga na baadaye kuondoka na nguo ili akapate pesa, na kama ataikuta yeyote achukue kurudisha zile alizotapeliwa. Miaka ya nyuma pia chanzo kingine kinasema kuwa Quansah alikiri kuwa ni miaka ya nyuma alikuwa na rafiki yake aliyempa dawa ya kuongeza maumbile yake ya kiume. Wakati huo mpenzi wake alikuwa katika siku zake, yani hedhi, hivyo alishindwa kujizuia na kwenda kumbaka. Baada ya kumbaka, mmoja akawa kama simba aliyekula nyama ya mtu. Hivyo tangu aanze kubaka maisha yake yakabadilika na kuwa mtu katili kwa wanawake. Katika jambo la neema, kisa hiki cha Charles Quansah kilifanya jeshi la polisi la Ghana lipate nafasi ya mafunzo nchini Marekani, nchi ya FBI, ambapo maafisa wake watatu walikwenda kupatiwa mafunzo ya kutatua na kumbaini mhalifu. Mmoja kati ya maafisa waliokwenda kupatiwa mafunzo ni David Asante Apetu ambaye alikuja kuwa mkuu wa jeshi hilo. Basi huyu ndiye Charles Papa Kwabena Ebo Quansah, muuaji wa wanawake aliyepata kutikisa katika historia ya mauaji nchini Ghana na kuwanyima wanawake nafasi ya kupumua. Kwa sasa bado yupo jela. Kweli dunia ina watu ambao hata shetani mwenyewe anawaogopa kwa matendo yao ya kikatili. Basi leo mimi